Haya bwana, kwema, shwari.
Mama, Heri.
Safi kabisa. Haya bwana, heri, safi sana. Hongera kwako bosi wa Mpenja. Wewe ni bosi wa Mpenja bwana.
Mi boss tena.
Wewe ni bosi wa Mpenja.
Hapana bana. Mabosi wapo.
Kama ubishi mwambie bosi anipigie simu, mimi namba yangu anayo.
Sawa, zimefika.
Wewe ndio bosi wake.
Tumezoea watu kujichora huku ni wanaandika maandishi sio mpaka rangi tu. Hii bendera inamaanisha nini?
Hii bendera kwanza imemaanisha kwamba uhalisia wangu wa Yanga Afrika. Alafu upande wa pili pia nimechora jezi namba 10. Hii namba 10.
Hii 10 1 0.
Kuna namba 10 humu. Namba hii 10 kwa hapa kwenye klabu yetu inavaliwa na Aziz Ki. Aziz Ki, Fry Aziz Ki. Makolo ndo anaijua Fry Aziz Ki kwamba aliwafanya nini akiwa kule na alipofika hapa aliwafanya nini. Ndio maana nimechora jezi namba 10.
Furaha yake huwa ni nini?
Furaha ni mimi nikisema Aish Manula na Aziz Ki wamefunga ndoa, hakuna shabiki yoyote anaweza kudoubt hili jambo. Yeah.
Sawa. Mchezo wa leo dhidi ya Rivers, wa kwanza 2-0. Matarajio yakoje kuelekea mchezo huu? Ushindi unauona upo, na kama upo ni idadi ya goli ngapi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, leo tarehe 30 siku ya Jumapili klabu yetu inakwenda kuingia kwenye rekodi. Rekodi ambayo mimi na uhakika kwenye miaka 30 iliyopita hakuna klabu ya Tanzania ambayo imeweza kuweka rekodi hii. Leo ndio tunaye kuweka rekodi kuingia hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho, kombe la CAF. Kwa hiyo ni mwenendo mzuri. Of course haya mambo hayakuja hivi hivi, watu wamefanya kazi, tumebomoa kikosi. Unakumbuka tulikuwa tuna Ipe shehe wangu. Kwa hiyo kikosi kimehama kutoka kwa Naipe kwenda Balinya hawa. Sasa hivi tuna kizazi cha kina Mayele, tunakwenda nusu fainali. Sidhani kama kuna shabiki wa Yanga ambaye anaweza kudoubt kikosi chake sasa hivi. Tunakosa huduma ya Bernard Morrison kwa kipindi cha muda mrefu, majeruhi. Tunakosa huduma ya mchezaji wetu Feitoto kwa muda mrefu, lakini timu ina shine. Kuna timu hapa Tanzania ikikosa huduma ya mchezaji mmoja tu,
Ambaye ni nani?
sitaki kumtaja, ila ikikosa huduma ya mchezaji mmoja tu zini. Hii kikosi bana, tuwasifie sana viongozi wetu. Nisemee wale scout wa kwamba walikuwa wanafanya Yanga kipindi cha miaka ile, nakumbuka kipindi fulani miaka mingi sana. Nahisi wamerudi tena Yanga Afrika. Kwa upande wetu, kwa wenzetu hao wameshaachana ile swala la scout. Unakuta wanamchukua Papando, unamkuta wanasajili au wanang'ang'ana na mchezaji kama John Bocco, umri tayari ushadatandandalila. Alafu unakuta mchezaji mzuri labda kwa mfano kama Manzoki, wanampata tu kupiga naye picha labda kwenye mikutano, kwenye uchaguzi, aje kucheza. Kwa hiyo sehemu hiyo au kipindi hicho sisi Yanga tushaondoka eneo hilo. Sasa hivi tunasifia wachezaji wetu, kikutana na Baka anakupa huduma safi, Mwamnyeto anakupa huduma sasa hivi. Leo hii ikiwezekana hata mwalimu wangu akinielewa kumweka Mwamnyeto namba 10, matokeo yanatoka, kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi niseme kwa beki anaongoza kwa assist katika mashindano haya.
Itawapendeza.
Anaongoza na assist 2. Nitajie beki ambaye ana assist 2, huwezi kupata. Mimi niseme leo hakuna shabiki wa Yanga ambaye hawezi kufurahi hii tarehe 30 kwa sababu tunakwenda kuweka rekodi. Simba walifungwa na Galaxy hapo. Unafananisha Buleke na Mayele shehe wangu.
Hiyo rekodi ipo, ilikuwa 2-2 bila kule. Simba kaja hapa kipindi cha kwanza akaweka moja, cha tatu akarudi tatu, kipindi cha pili.
Rekodi hiyo niwaambie tu, rekodi hiyo kwa Yanga Afrika hii ambayo inakufunga nyumbani, inakufunga na ugenini. Ukipata sare unashangilia. Hiyo rekodi hiyo hakuna. Rekodi hii ni kwamba utaipata kwa watani zetu ambao jana, tusikosei, kama sio jana juzi, wamekutana na kitu kizito, kwa sababu kama wao wamekubaliana na bosi wao, wamesaini mkataba wa robo finali miaka 4 mfululizo robo finali. Sisi nafasi hiyo sisi hatuna. Sisi tumewachagua viongozi, tumewapa mamlaka yao, tumewapa taarifa. Sisi klabu yetu inataka iende nusu finali na kuchukua kombe na kulileta hapa. Wao Simba hao mashabiki wa Namungo watuchagulie kombe tulilete na gari gani hapa. Watatuchagulia tu, tulete na gari gani kombe? Tulete na Fuso au tulete na ile gari, unakumbuka kuna gari ile la wazi.
Ile kwenye la wazi
Watatuchagulia wao wenyewe kwamba tulete na gari gani.
Sawa. Matokeo ya leo ikitokea Young Africans amepata ushindi. Tunasema ikitokea sababu mchezo haujachezwa bado. Mnakwenda hatua ya nusu finali. Hii ni historia ambayo inakwenda kuandikwa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni kwa kiasi gani kama shabiki wa Young Africans na mwanachama unatamani kuona timu yako ikiandika rekodi hii?
Kwanza nitashukuru leo nitaka nivae jezi ya zamani sana ambayo mashabiki wengi labda wangedoubt kwa nini kavaa hii jezi.
Kwa nini hujavaa?
Nimeogopa tu kwa sababu tayari msemaji wetu alishasema tuvae jezi fulani. Lakini nilikuwa leo nivae jezi ya zamani sana. Hili niweke rekodi yangu kwamba tangia kipindi hicho navaa jezi hii mpaka leo Yanga hii inakwenda kutinga hatua ya nusu fainali kwenye makombe ya CAF. Of course timu yetu imeimarika sana. Ukiangalia top scorer wa CAF kwa mashindano ya shirikisho yupo Mayele pale. Ukiangalia top scorer wa ligi yetu yupo Mayele pale. Timu yetu inaongoza ligi kwenye kombe la Azam pia tupo. Ni mafanikio makubwa sana. Ukitaka kujua mafanikio haya ni ya aina gani, muulize shabiki yoyote wa Simba. Umuulize sasa hivi ligi inaendelea unagombea kitu gani? Hawezi kukujibu. Mwisho wa siku ataanza kusonya.
Kuna kombe la FA.
Hana lake shehe wangu, hana lake, kwa sababu ukiangalia akakaa upepo kalichomfanya mpaka mtani wangu kufika robo finali, na hisi kameishia hapo, kameishia kule, uliona wanalia kule, wanabobwaja kule, wanalala kule. Yote kwa yote tumeshawafunika sasa hivi. Na leo itadhihirika kwamba klabu kubwa Tanzania ni klabu gani, kwa sababu wako wanadanganya umri. Oh, sisi ni wa 10 katika Afrika. Huo wa 10 tutaona leo wa 10 katika hiyo Afrika ni nani? Yeah.
Sawa. Goli ngapi leo zinapatikana hapa ndani? Hamna.
Mimi sio mtabiri, ila refa akifika katikati ya uwanja akisema mechi imeisha, Yanga bingwa, sisi kazi yetu ni moja tu, ni kushangilia, kwa sababu tunakwenda kuweka rekodi.
Muhimu ni kupita.
Muhimu ni kupita tu eneo hili ambalo Simba ndio aliko saini mkataba wa robo finali. Huu mkataba aliosaini Simba wanaujua wachezaji hawa wawili tu. Anaujua Chama mkataba bosi wao alisaini wapi na Shomari Kapombe. Na ndio maana ukiangalia kule Morocco walishaambiana, walishapeana si oya bosi wetu kasaini mkataba wa robo finali. Ukifunga hii penalti unakatwa mshahara, kapiga nje. Bosi wetu kasaini mkataba wa robo finali. Ukifunga hii penalti tu utakatwa mshahara, akapiga nje. Kwa hiyo ukiangalia hao wengine wakina Kibu sijui wakina nani wakina wote hao hawajui siri, wakamuulize Chama na Baba Esther, hiyo siri wanaijua. Hiyo siri wanaijua. Yeah.
Kwa uzuri. Kocha Nabi kwenye mchezo wa kwanza alibadilika sana. Wengi walifurahia hilo. Unategemea kuona mabadiliko yote ya kikosi kwako, natamani yawepo? Kama litakalompendeza mwalimu ndo hilo liende.
Mimi niseme tu kuelekea mechi ile ya kule Nigeria, baadhi ya mashabiki wa Yanga wengi walidoubt sana upangaji wa kikosi, lakini yule ni profesa. Mtu mpaka anaajiriwa kuja kwenye taasisi kubwa kama Yanga Afrika, maana yake kwamba kuna kitu watu wameangalia. Sawa. Hatuwezi kudoubt hicho kitu atakachokifanya leo kwa sababu kwanza ni surprise. Surprise namba moja, kuna mzigo pale wa mama. Unapopata ushindi wa magoli mengi, maana yake kwamba kuna mpungo unaovuna kwa mama. Hicho ndio kinaenda kuwazika hawa wa Nigeria. Kwa sababu gani? Ushindi tushaupata kule kwao, leo tunakuja kuvuna hela za mama.
Sawa. Frank, nikushukuru sana. Mtu ana tiketi zako hizi? Hizi za VIP gani?
Hizi vya IPB hizi ziko tatu, iko ya mwanangu Aiti Mapesa, iko ya mwanangu Daudi Yanga na hii moja ya kwangu.
Na hii moja kwa tatu tunaingia hapa ndani.
Ya, mimi naingia ndani.
Mimi baada ya mchezo nakutafuta.
Asante sana.
Hatujamalizana.
Tutamalizana tu.
Haijaisha mpaka iishe.
Imeisha hii, ishaisha hii.
Haishaisha.
Ishaisha.
Hey, Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.